Naitwa Dkt.Leonard Maboko, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania, yani TACAIDS. Napenda kutoa taarifa kwa niaba ya Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania, yani TACAIDS, kuhusiana na kufafanua taarifa ambazo zimetolewa siku ya leo tarehe 26 Novemba mwaka 2020 na gazeti la Mwananchi na kuenea katika mitandao ya kijamii kuwa wafadhili wamejitoa kununua dawa za UKIMWI. Napenda tu nianze kwa kusema kwamba taarifa hizo sio sahihi. Taarifa hizo sio sahihi, na taarifa sahihi ni kwamba katika kipindi cha takribani miaka 8 iliyopita kumekuwa na kupungua kwa fedha za wafadhili katika kufadhili baadhi ya masuala ya mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI, yani VVU pamoja na UKIMWI. Na hii haikutokea kwa nchi ya Tanzania tu, lakini hii imetokea kwa nchi nyingi ambazo zimekuwa zikipokea fedha kutoka kwa wafadhili kwa ajili ya masuala ya kupambana na virusi vya UKIMWI na UKIMWI. Kwa hiyo hata sisi Tanzania takriban miaka 8 iliyopita tumekuwa tukiona upungufu ambao umejitokeza. Sasa kutokana na upungufu ambao umekuwa ukijitokeza, serikali kupitia bunge ilianzisha mfuko ambao unaitwa Mfuko wa Ufadhili wa Kudhibiti UKIMWI Tanzania, yani kwa Kiingereza AIDS Trust Fund au ATF kwa kifupi. Na huu mfuko ulianzishwa miaka 5 iliyopita, mwaka 2015, na kusudi kubwa la kuanzishwa mfuko huu ilikuwa ni kujenga uwezo wa ndani wa nchi ili kwamba tuweze kugharamia, kwa maneno mengine tunaita domestic financing, kugharamia shughuli za mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI, hususan maeneo ambayo wafadhili wamekuwa, hela za wafadhili zimekuwa zikipungua katika kutoa msaada kwa ajili ya shughuli hizi za UKIMWI na virusi vya UKIMWI. Sasa kupitia mfuko wa udhamini wa kudhibiti UKIMWI Tanzania, yani AIDS Trust Fund, serikali imeweza kununua kwa miaka 3 mfululizo sasa dawa za Septrin ambazo zinatumika kwa ajili ya kutibu lakini na kuzuia magonjwa nyemelezi kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Na hii ni kwa sababu ununuzi wa dawa hizi ni eneo mojawapo lililoathirika kutokana na upungufu wa fedha wafadhili miaka 8 iliyopita, kwamba tunakuwa tunakubaliana wafadhili kwamba ni maeneo gani kutokana na upungufu wa fedha, ni maeneo gani ambayo tunaweza tukamudu kufanya sisi wenyewe. Kwa hiyo hii swala la ununuzi wa Septrin likawa ni moja ya swala ambalo serikali imeweza kutumia mfuko huu ATF kununua fedha kwa miaka 3 iliyopita, lakini bado serikali imeendelea kutumia hata fedha zingine, kwa sababu sio mfuko pekee unaotegemewa na serikali katika kununua Septrin. Kupitia Wizara ya Afya, serikali imeendelea kununua hizi dawa kwa sababu ni eneo ambalo tumeona tunaweza sisi wenyewe, na ndio maana tumekuwa tukiendelea kufanya hivyo. Sasa niseme tu kwamba hizo taarifa za kusema kwamba wafadhili wamejitoa kununua dawa, na hasa particularly watu wamezungumza kwamba wameacha kutoa fedha za ARV kwa ajili ya kununua ARV ambao ni dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI, si kweli, kwa sababu hizo dawa zinaendelea kutolewa na wafadhili kama kawaida. Dawa zote za ARV tunazoziona ni kweli wafadhili wameendelea kutufadhili katika eneo hili. Hivyo ieleweke kwamba hadi sasa hakuna mfadhili yoyote ambaye amejitoa kununua dawa za UKIMWI kwa nchi yetu ya Tanzania, kwani wafadhili wameendelea kununua dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI, yani ARV, hadi sasa. Na hadi sasa mahusiano yetu na nchi wafadhili wote ni katika masuala ya mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI yanaendelea vizuri, na kwa kweli hata maamuzi yanapokuwa yamefanyika kwa ajili ya upungufu wa fedha, bado huwa tunaweza kujadiliana kwamba ni maeneo gani ambayo tunaweza tukamudu sisi wenyewe. Kwa hiyo hili naomba lieleweke hivyo. Kwa hiyo taarifa, nirudie tena kwamba taarifa za kwamba wafadhili wamejitoa kununua dawa za ARV nchini Tanzania si za kweli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.